Mkazo wetu sasa hivi ni kuanzia stashahada na kwenda juu mpaka shahada ya uzamivu na kuendelea. Lengo hapa sio hiyo, tuko vizuri tayari, tunatoa shahada za kwanza, uzamivu, umahiri. Cha muhimu ambacho nataka kufanya moja ni kwamba hiyo taaluma yenyewe hiyo lazima iwe ni nyenzo ya kutatua changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Kwa mfano, sasa hivi kuna tatizo la ajira kwa baadhi ya wahitimu wa vyuo vikuu. Kwa tunataka wahitimu katika vyuo vyetu hivi maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii wawe ni watengeneza ajira badala ya wasaka ajira. Akiajiriwa ndio ataweza kufanya kazi yake vizuri, lakini asipoajiriwa asihangaike kuzunguka mtaani huku, isipokuwa awe ni mtengeneza ajira. Hii ni wazi kwamba maoni au mawazo ambayo tutakuwa nayo hapa, tukiona kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko katika mitaala yetu, tutafanyia mabadiliko. Kwa hilo ni mojawapo ya malengo yetu. Kwa tukifanya tathmini, tukiona kwamba kuna maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa, tutayafanyia maboresho. Na katika mkutano wetu au katika shughuli yetu ya leo, tumewaalika watu kutoka maeneo mbalimbali. Baadhi yao watatuletea uzoefu wa nchi zingine, maana sisi sio kisiwa. Tunataka kupata uzoefu wa nchi kama Ujerumani, nchi kama Korea Kusini na nchi zingine, kuona namna gani taaluma za maendeleo ya jamii, taaluma za ustawi.
Tuwe tuna mitaala ambayo inatengenezwa ili kwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunazo katika nchi yetu. Na utaratibu wa kuunda hii mitaala kwa kawaida, kama mnavyofahamu, hasa ya vyuo kama hivi vya maendeleo ya jamii pamoja na taasisi, viko chini ya NACTE, na NACTE wao wanataka kabisa kabla mtaala haujapelekwa kwao, basi ufanyike, wanasema upembuzi yakinifu, yani situation analysis, ili kwenda kuangalia mahitaji gani jamii inayo, kwa maana kwamba ni vitu gani ambavyo tunahitaji wataalamu waje kutusaidia. Kwa mfano, tuna kundi kubwa la watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi katika nchi yetu. Sasa kundi la watoto kama hawa wanahitaji wataalamu ambao watatengenezwa wawe wana zile skills pamoja na uelewa wa kutosha wa namna ya kuwatambua watoto, namna ya kuwafanyia tathmini na kuwasaidia, ikiwa ni pamoja na ushauri nasaha. Sasa hizi siku mbili sisi tunaamini, na labda niseme ni sawa kidogo, kwamba huu ni mkutano wa kwanza wa aina yake ambao wizara imeuandaa kuwakutanisha pamoja wanazuoni wa fani ya maendeleo ya jamii pamoja na ustawi wa jamii, kwa sababu mara nyingi unakuta majukumu yao yanategemeana, lakini katika muktadha wa hizi fani mbili kujiajiri, maana yake watu tusitegemee zaidi kupata ajira serikalini. Lakini napenda niseme kwamba kama kuna taaluma ambazo kuna nafasi nyingi za ajira au kujiajiri baada ya kumaliza, ni hizi za ustawi wa jamii pamoja na maendeleo ya jamii. Watu hao wanaweza wakaanzisha kwa mfano taasisi binafsi ambazo zinakuwa zinatoa ushauri nasaha. Wanaweza wakajiingiza vile vile katika shughuli za ujasiriamali, wanasema entrepreneurships. Kwa hiyo kama kuna fani ambazo zina nafasi nzuri zaidi
Sisi kama taaluma ya maendeleo ya jamii kwenye vyuo ambavyo tunavisimamia, huwa tuna kawaida kila mwaka tunakutana kufanya tathmini ya kazi ambazo tumezipanga kwa kipindi husika. Na sisi vyuo vyetu hivi vinatoa taaluma ya maendeleo ya jamii na vinasimamiwa na viko chini ya NACTE, na tunatumia utaratibu ambao tunaita competence based knowledge and training, ambapo taaluma ambayo wanaitoa inatakiwa izingatie nadharia na mafunzo kwa vitendo. Vipo vyuo vingi ambavyo vinatoa taaluma ya maendeleo ya jamii, na kutokana na kutoa taaluma ya maendeleo ya jamii, sasa hivi sisi tumefikia hatua katika hii ngazi ya cheti mpaka ngazi ya diploma, tumetoa mtaala wa kitaifa wa maendeleo ya jamii ambao unatakiwa kutumiwa na vyuo vya serikali na vyuo vya taasisi binafsi. Kwa hiyo ili kujipambanua aina ya watu ambao tunawafunza kwenye taaluma ya maendeleo ya jamii, tumeamua kufikiri njia au mbinu tofauti ya namna ambavyo tutakuwa tunaendesha mafunzo yetu. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo tunayasisitiza katika mafunzo yetu ni kuhakikisha kwamba uwepo wa taasisi au chuo cha maendeleo ya jamii kunafaidisha jamii iliyopo. Kama mmesikiliza vizuri kwenye ufunguzi, mgeni rasmi ambaye ni katibu wetu mkuu alikuwa anajaribu kueleza namna ambavyo Vyuo vyetu vinatakiwa viwe vinatoa taaluma ambayo kwa kuwepo kwake inasaidia kutoa majibu ya changamoto za jamii ambayo inazunguka. Kwa hiyo kwenye vyuo vyetu hivi kila chuo huwa tunakihitaji kiwe na kitu wanakiita community engagement strategy, yani kuwa na mkakati.